The first time na mimi na kiburi yangu, imagine captain akipiga magoti chini akisema, "Will you marry me?" Nilikuwa nimeacha ya dunia. Hiyo time hata mngenipata, hiyo time hata ungenitextingi, siwezi jibu nini yako. I was so in love. Nilikuwa nimefikiria nimefika mbinguni. Nilikuwa nimesema. Anyway. Anyway, Wakisii ogopa Wakisii bana. Nilikipitia. Nilikipitia bana. Nilikipitia but yote tisa. Yote tisa. We it was no arini. Aki siwezi wadanganya nayo. Not anytime soon. That's the least in my vocab. Hata nikiwa siwezi oa mtu mmoja mimi. I will never try that again. I will never try that again. Mimi nikioa nitaoa at least wake wawili. Eti mmoja hivi. That I will never try. Not in this life. I tried that and I almost died.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I was so in love. For the first time na mimi na kiburi yangu, imagine captain akipiga magoti chini akisema, "Will you marry me?" Nilikuwa nimeacha ya dunia. Hiyo time hata mngenipata, hiyo time hata ungenitextingi, siwezi jibu nini yako. I was so in love. Nilikuwa nimefikiria nimefika mbinguni. Nilikuwa nimesema. Anyway. Anyway, Wakisii ogopa Wakisii bana. Nilikipitia. Nilikipitia bana. Nilikipitia but yote tisa. Yote tisa. We it was no arini. Aki siwezi wadanganya nayo. Not anytime soon. That's the least in my vocab. Hata nikiwa siwezi oa mtu mmoja mimi. I will never try that again. I will never try that again. Mimi nikioa nitaoa at least wake wawili. Eti mmoja hivi. That I will never try. Not in this life. I tried that and I almost died. I tried that, I almost died. Mimi nilikuwa napenda hadi my sister in law. Nilikuwa nasomesha hata my brother in laws, nilikuwa nawasomesha na walipia school fees. Nalipia hadi my mother in law na father in law na walipia rent. Nasomesha my brothers. Yeah? And my sister in laws nawasomesha. I was so in love, guys. Mimi nimefanya kazi kwa hii dunia, muonione hivi tu. Huwezi nione hivi tu. I've done good. I've done good. Mkiniona sometimes niko na makasiriko, jua tu nimekipitia. Mwachanange na mimi. Mwachanange na mimi. Mwachanange na mimi. Huwezi jua. Unajua wewe you guys are quick to judge. You don't know what I've gone through. Yeah, I've gone through a lot. There's a time I believed in dating one person. I thought that that was the way. So hizo story wachananga nazo. Nilikipitia. Smile. Umeamka tu na kuanza kutype ujinga, yani akili umeacha kwa kitanda, umeanza tu, umeamka tu umeanza ku typing nonsense. Si ungeendelea kulala. Kwa kuamka yako isaidii anything. Babi, Forgive and forget. Kuforgive now niliforgive.
Forgetting, no, hii itakuwa ni story lazima niambie wengine wasijikute mahali nijikuta. Hizo stories lazima, hizo sasa ndio stories nitakuwa naambianga watoto wangu. Hiyo inaitwa stories of my life. Story of my life. Hiyo ni stories of my life. Hizo lazima nitakuwa nikiambia watu na siwezi kosa kuambia watu. I look back and I love about them. Hiyo ndio uzuri wangu, I love at my pain. So mimi yeah. Sasa nikifikiria sawa watu huyu Melozi si ni mbroka akiwacha ni mbroki tu akiendanga goza achielewi. Anapayuka bayuka tu hapa akiandika uchinga. Let me broke them or something. Hivyo ndio inakuanga tu. Sometimes it's better to forget something that hurt you. Some mimi si sasa unaweza forget aje? Only a fool who can forget. You can forgive, but forgetting, how can you forget something that happened to you? There is no way to forget. You move on from it, but yeah, you have to always remember so that you don't do the same stupid thing. If you forget, you will still do the same. How can you forget? You can't forget. Me, sioni venye siwezi danganya eti I forgive and forget. No, I remember. But one thing I don't do, I don't let my past define my present. Sasa siwezi chukua mauchungu ya kitambo, nimekutana na Kwamboka na nilikuwa na date Kerubo, nianze kutreat Kwamboka vibaya kwa sababu Kerubo alinifanyia vibaya, hiyo siwezi. But I will still remember that if you do the same thing the same way every time, you will get the same results. So you have to learn from your past and do things differently. So lazima ukumbuke, because you learn from your past. You learn from your past mistakes so that you can do better today and tomorrow. That's what you do. That's what you do. You have to. You have to. And for me, I'm the most forgiving person. Mimi siwezi chukia mtu. Hakuna mtu anaweza sema mimi eti namchukia. Sina time, hata sina nafasi kwa roho yangu ya kuchukia mtu. Mimi hata unipige ama unitusi ama unifanyie nini, hata uniwekee sumu, nikipona I forgive and we move on. But I will never forget uliniwekea sumu tena nikunywe chai yako. I just learn. I remember that you are not somebody to be trusted, but I'm not going to isolate you. Mi marafiki wenye wamenisaliti, they are still my friends, but from far now. I don't put them as close as I used to put them, because now I know them. I know who they are. Me, almost all my exes, other than huyo Mkisii na Mbirikimo, everybody else is my friend. Sabrina is my friend. Paris is my friend. Nani tena? Every other ex before them, they are all my friends. We talk. We talk. We can call each other and talk and say, hey, hakuache mambo poa, niache. Tumie 500, sina. Okay. Ulifanya aje? Unakumbuka hii siku? Yeah, simple like that. Sina time ya kukosana na mtu. Sasa nikosana na mtu cha nini? For what? Sina time. Mimi watu wenye tumekuwa tukipigana nao TikTok hapa, most of them now are my friends. Mimi hata na Jennifer tulikuwa tunaongeanga kitambo. She's my friend now. Kina Bundi, we never used to be friends. We are friends. Eh? Juzi tumekuwa na Kerubo, she's my friend. Tumekuwa na Daisy Chuzi, she's my friend. Yeah. Mimi sina hiyo time eti sasa tukosane na mtu eti ya hiyo inaishanga. Hiyo inaishanga, like there is no time to hold a grudge. For what? You just have to know how to live with people. Once you know people who they are, now the best thing you can do is adjust to make sure. Mwiti will always be my friend. Mwiti hata akinifanyia nini, fanya nini, he's just my good friend. He's my TikTok friend. We are not like close. We are not like close friends, but we know each other on TikTok. We respect each other. And he's my friend. If I need something from him, I can text him. If he needs something from me, he can text me. And that's about it. But mimi sinanga marafiki eti kuna mtu mwenye nimeweka kwa roho yangu sana eti yako karibu na Hiyo nao siwezi wadanganya, sinanga. Mimi mtu mwenye tunapendana na yeye ndio rafiki yangu at that time. Tukiachana hivyo. Tuongee vitu zingine wa Nita, hakuna mtu amekuweka hapa, imagine. Si unaweza enda kwingine muongee vitu zingine, wacha nikutoa hapa nikusaidie kutoka hapa. Enda huko kwingine muongee vitu zingine. Sisi hapa hiyo ndio tunaongeanga, tunanga mambo mengine. Sisi tunaongeanga juu ya hizi. This is what we know how to talk about. Anataka tuongee juu ya nini? We are talking about friends and TikTok. Sasa anataka tuongee juu ya nini?
What else do we have to talk about? We are in TikTok. We talk about TikTok stuff. Maana nataka tuanze kuongea juu ya nyanya yake. Si akuja basi atuambie vile nyanya yake alipona nini? Venye mamake alipona nini? Tujue venye alifanya akapona. Sasa atatuambia how are we supposed to start talking about our grandmother? Ni atakuja tupe taarifa. Mtu anataka kupangia kitu ya kuongea na kuambia anataka asikie ukiongea nini. Si yeye alikuwa hapa, si ulizie swali aseme okay, I have another question, this and this and this. We are going to talk about the things that people are talking about. Hatuongei juu ya mtu. Yeah, hatuongei juu ya mtu. We are just 25 nini kwa screen? Oh, hiyo I think ilikuwa imewekwa, it was supposed to be past 25. Alafu I think ilikuwa kitu inafaa kuchanganya mtu, but or something, it's supposed to be like plus 25 or something, I don't know. But nimeweka nini yangu is above 18, so hakuna watoto huku. You can feel free to say whatever you want to say. Hakuna watoto hapa. Ni above 18, nimesensa, nimeweka hivyo. Hapa ni watu wakubwa tu wako hapa. There is no kids on this platform. Tupendane. Me, I love you. You love me, I love you. Nijibu basi kuhusu Jackson. Umesema nini juu ya Jackson Queen? What did you say about Jackson? Sijaona message yako. Uko Dubai ama hapana? Mimi niko US. I'm in the US. Niko huku. Niko South Dakota. Sasa Samil poa. Nedi, hi Samil, mambo. Nedi, niambie. Niambie. At least leo nimejibu maswali yenu tena nisikuje kupata muda. Unarudi kuona mtoto lini? Mimi sirudi kuona mtoto guys. Hiyo na siwezi wadanganya. I'll be coming to Kenya. Ni Jackson si Jackson. Okay, wewe na akili yako ni vizuri, enda sasa ufuatane na huyo Jackson wako. Uko bye. Huku huwezi kaa ukijifanya mchuaji hivyo vile unajifanya. Delete confirm. Mbona umeparara? Si wewe ukuja hapa tukuone kama hujaparara. Si kuja na kamera tukuone. Kama tukuone. Kama tukuone venye unakaa. Miss Dawn, mambo. Nimekumiss. I was supposed to call you. It has been a minute. I was supposed to call you. Nimekumiss, imekuwa muda. It has been a minute. Hebu niko hapa pia unisalimie. It has been a minute. Mliachana na Don Gray, bado mnadinyana na Don Gray? Bado mnadinyana na Don Gray? Miss Don. Bado mnakurana na Don Gray?
Tuliachana, tuliseparate
Mliseparate lini chana?
kitambo sana.
Nimeona umemposti juzi, kwani mmeseparate chana?
Sijampost,
Amekuposti wewe.
sijampost. Nataka kuchange account. Juu si mimi na run hiyo account peke yangu.
Kuna password.
Nilisha change password by the way.
Kwa tukiingia DM yeye ndiye anatuchipingi.
Aizi, ile ni mimi nilikujibu. Ni mimi nakujibu.
Ai, Don Gray, Don Gray. So wewe na Cindy ni ma co-wife. Wewe na Cindy ni co-wife.
Sijui, mi sijui yake.
Mbona hujui?
Sijajua.
Anyway, uko poa, uko Kisumu ama uko wapi?
Niko Kisumu, niko kwetu.
Ushago.
Eh,
Ushago kwenu kuna kwanga smart hapo nje hivyo ama hiyo ni nini nimeona huko? Hii mlango nimeona huko nyuma.
hii ni backdoor.
Wewe ni rich kid, ndio maana Don Gray anakutakanga. Ndio mtu maskini.
Guy, hapana, si hivyo.
Nini? Hey, hiyo doa bana huko background ni rich kid. Eh?
Wapi? Hizo ni za wazazi, si zetu.
Si ndio nataka kushikirikia hapo mtoe kwa umaskini. Mkuje kuishi umuoe, wewe ndio unafaa kumuoa muishi kwenyu.
Eh, ya Wasami.
Muishi kwenyu sasa.
Aya,
Kama kwenyu ni kuzuri kuliko kwetu, si tunarudi tuishi kwenyu. Mbona tukuje kuteseka kwetu na kwenu ni kuzuri? Eh?
Kuja. Kuja tuishi.
Eh.
Kwetu tuna welcome any person.
Mimi naweza kuja tuishi kwenyu, kwani ni kesho.
Uliniambia kwanza uko Kisumu na uko Kenya. Nilisikia ukisema uko unarudi Kenya sijui lini.
Nitarudi Kenya, nikikuwa Kisumu nitakwambia. Ndio nikilia cha kutumia pesa ya kushuka nywele.
Acha ni pick call.
Anampigia. Akiendelea kupigiwa na Don Gray, sisi tuendelee na kuongea. Chapigiwa na Don Gray kwanza. Na mimi napendanga moshene by the way. Ila pia ama kwa sababu mimi ni last born nimezoea moshene left right and center. Yaani ni moshene na kwanza na moshene mingi kama mwanamke sometimes. Moshene nayo naipenda sana. Ukileta moshene tunaweza kaa hapa the whole night. Hata nitasahau nilikuwa nafaa kulala. Kwanza nikiwa kwa relationship yenye tunawasenganyanga huku nje. Vibaya sana. Nikiwa kwa relationship yenye tunawasengenya huku nje. Nikuwekee recording zingine hapa tukiwasengenya. Mtajua. Moshene kwanza yakiwa kwa mapenzi. Mnaweza piga for 10 hours straight. Eti ni fight Kiasara. Kiasara tena ni nani anaitwa Kiasara? Kiasara ni nani hiyo mnataka ni invite? Kiasara ni nani mnaita Kiasara? Kwani sasa hii huko? Morning dear. Kisipendangi kuitwa dear. Mimi natakanga watoto wangu ndio waniite dear, dear dad. Dear dad. So ukiniita dear. Haya, nyinyi mnapiganga mashene mkiwa kwa ndoa ama mkiwa in a relationship? Mimi tunaweza piga mashene ile mbaya sana, tunaweza cheka vibaya sana. Mashene yenye tunaweza piga ni kali. Tunapiganga mashene nyingine kali sana. Nimechoka but I'm forcing. Ugakire. Ni 12, ni 12 bado hujakuwa asubuhi. Ni midnight. Kituri, hai chirani. Mimi tena ni chirani ya mtu kwa. Hey, morning Samuel, morning Mkenya mwenzangu. Sylvia, looking good. Unataka kuitwa sweetheart ama? Niite sweetheart ama niite tu Samir. Dia nayo hiyo ni ngumu. Samir, kama uko SS unifanyie connection ya ku import nguo. Sijaifanya ku import nguo, sasa nisikudanganye. Unajua mimi sipendangi kuwa mwongo. Sijaifanya, lakini naweza kutafutia venye watu wana importing nguo. Wana importing aje nguo. Sina marafiki wa Kikuyu wangekuwa wamenichanua. Date Mkamba. Mkamba si nitagongewa long distance na Mkamba. Unajua watu wanadate wa Makamba venye wanagongewa huko Kenya. Unajua wanaume wenye wanadate Wakamba huko Kenya venye wanagongewa. Unagongewa left, right and center. Penye papa alisemanga Mkamba akisema atakupea hawezi kunyima. Mkamba akisema anataka kukupea hawezi kunyima. Sasa Mkamba they are too generous. Mkamba atapea hadi asahau apea hata Mkamba hata Hadasa ni Mmeru si Mkamba. Hadasa ni Mkoro, ni Mkoro. Hadasa ni Mkoro wa mi. Date Mkale kama mimi. Wakale ni siku hizi nimependa ngoma zenu. By the way, nilikuwa class what? I was in class 7. Nilidating Mkale for almost 6 months. Tulikuwa mimi ndio namtoa facho. Tulikuwa tunagongana hiyo kitu. Huyo mahali yako bado anakumbuka Mkisii. Yeye alinimfanyisha.
Ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Nilikuwa class 7 hiyo time. Nilikuwa nasomea huko Ndanai. Unajua Ndanai? Yeah, I was in class 7, nilikuwa nasomea Ndanai. Unajua Ndanai ni wapi? Ukiingia Soti, ukiingia kwenda huko ndani. Nilikuwa nasomea Ndanai Primary School. Ya Katoliki hapo. Hapo Ndanai ndio nilikuwa nasomea. Mkari wangu alikuwa anaitwa Cherono. Cherono. Alikuwa anaitwa Cherono, alikuwa anaitwa Cherono. Alikuwa anaitwa Masi Cherono. Masi Cherono, I think. Township hapo, township. Hapo sasa ndio tulikuwa tuna nilikuwa na mchange, nilikuwa namfanya vibaya sana. Alafu najua huko kitambo hiyo time hapo nikiishi hapo Ndanai. Nilikuwa naishi huko chini huko kucha hapa kwa nini? Naitwa hiyo place. Kutoka Ndanai hapo chini kwa Mari Parish ya Catholic iko. Sasa hapo nilikuwa naishi huko. Sasa Saturday wanatembezanga mandazi. Sio nilikuwa natoanga do wapi? Nikinunulia mandazi mbili. Hiyo siku napewa mechi the whole day. Hiyo siku napewa mechi the whole day. Napewa venye nataka. Asubuhi mandazi inapitishwa hapo kwa kombo ni mnanunua. Sasa nikimnunulia mandazi mbili. Tempo. Ai, kumbe kuna watu wa Ndanai hapa. Hata naweza pata maex yako hapa. Nilikuwa nikinunua hiyo mandazi mbili yenye inapitishwa na nini hivi asubuhi. Hiyo siku nilikuwa napewa mechi hadi tulikuwa tunaendanga, unajua hapo nilikuwa sister yangu ni ameolewa huko. Hata tulikuwa tunachukuanga mechi kutoka mahali tunalala tunaenda, sometimes tunataka kuifanyia kwa bed, master bed. Sister yangu asikie hivyo anaweza niua. Tunaenda tunaifanyia huko kwa usitake kuweka watu kwa nyumba yako. It was my best time. Nilitoka huko nikiwa nimenona, nimekonda. Nilitoka huko nikiwa nimekonda. That was the best time of my life. Nilikuwa na enjoy. Hapo ndio nilisoma mastari deadly deadly. Huyo mkara hawezi nisahau. Hata sasa hivi mahali yako I'm very sure anaulizianga, where did my Samir go? Where did my sweetheart go? Nilitoka bila kumwambia. Nikarudi Kisii. Nilikuwa hatari mimi. Time nilikuwa hatari. Hiyo time nilikuwa na date Cherono, alafu nilikuwa nataka mwingine alikuwa anaitwa Chip Crew. Ako Chip Crew kalikuwa ni ka light skin, kalikuwa na kapodi poa, ka chips pienga hivi kidogo. Yeah. Najua dam side scheme huko na basikianga sichaika huko, but na plan kununua shamba huko. Nasikia kuna mashamba kubwa kubwa hapo, niweke range. I like the environment there. Niko na marafiki kutoka huko scheme. Watu wa Ndanai wanajua huko. Watu wa Kapromboi. Kapromboi, watu wa Kapromboi, Ndanai. Tulikuwa tunaenda kuchukua unajua huku unaenda kuchukua maji kutoka kwa nini, kwa dump. Sijui inaitwa dump, inaitwa aje? Na sitanga hizo place na wana na pundamilia. Mnaenda kuchukua maji. Mnatembea kwenda kuchukua maji. Hao watu wananga maji. Mnaenda kuchukua maji kutoka mbali na punda. Punda ndio farasi za huko. Tukichoka njiani tunagonga moja, tukienda inatupea nguvu ya kufika huko. It was good times. Tena tumerudi kwa story ya mtoto. Hata tulikuwa tunaenda mbele, tena tumerudi kwa story ya mtoto. Ama ndio mnaamka nyinyi tukiwa tumemaliza hizo story? Mko na shida sana. Yaani we cannot go forward. We have to go backwards. Tunaongea story ya mtoto tunamaliza, tukimaliza tena tunarudi story ya mtoto. Upendo mto wewe uko na mambo. Hatuwezi kwa hiyo we can never move forward kwa hii life. Kwa mwingine akiamka anaturudia kwa mtoto, tukijaribu kupiga stories zingine tuendelee mbele, lazima tena turudi nyuma. Mimi yenyewe ni my childhood was so fun. My childhood was so fun. Sasa wachana na hiyo, wacha niende sasa. Mimi mahali niliharibikia kabisa sasa, watu wenye wananiharibu ni Wamaasai. Nimeenda kusoma Sharatuka. Sharatuka unajua ni boarding school. Ni boarding school na ni mixed school. Alafu hakuna hata electricity. Wamaasai hata hawakungojei. Waliangalia hivyo wakaona cute kizzy boy. Walikuwa wananikatia bana.
Mimi nimepewa kitabu kutoka kwa dirisha, nafikiria nafaa kucopy notes. Kumbe nimeandikiwa barua mahali tunafaa kukutana. Wamaasai. Wamaasai walini karibu wanimalize. Very cute. Yeah, I'm very cute. Wacha hii kamera inifanyie heshima. Nione ndio utajua I'm very cute. Achana na hii unaona hapa kwa kamera. Kutana na mimi ndio utajua I'm very cute. Wamaasai karibu waniue, lakini sasa pale ni ile nilisahau. Niko na amnesia, sikumbukangi hata jina ya Mmaasai hata mmoja. Venye alikuwa anaitwanga. Mnanikumbuka mko hapa si kama walikufanga wote. Nani ako hapa mwenye alisoma Sharatuka hiyo time? Aniambie kama aliwahi nipea mechi. Kwa sisi wakumbuki. Shai kuona uko cute. Ushai niona. Nani alisoma Sharatuka? Ilikuwa mwaka gani? Marvelous ulisoma Sharatuka? Which year? Ilikuwa which year? Which year was it? I can't even remember. Ilikuwa probably 2011. Maybe 2011, I think. 2011. Sikumbuki, ni kitambo. I think 2011, 2010, 2011. Ni kitambo. Kwa Sharatuka. Ni huko nilifanya majambo hadi siku moja nikaamua nikasema I'm retiring. Nakumbuka nilipanda pikipiki. Nikaambia naenda wazini, nilijifanya niko mgonjwa because that's the only way ungepata cheat sheet ya kutoka nje. I had already planned my escape. Nikatokanga nikiendanga home, nikafika home nikaambia my dad, mimi shule hapana. Shule mimi ndio nafunzanga walimu. I'm too smart to go to school. Nikamwambia nifungulie shule nifunzanga watu. Na hivyo ndio nilimalizananga na Sharatuka. Hivyo ndio nilimalizananga na Sharatuka mimi. Hivyo ndio nilimalizananga na Sharatuka. Na masomo ya Kenya iliishia hapo. Nikakuchanga kumalizia huko. Hey Captain, hey Ameria, how are you? Kwaje? How are you? Nyinyi hamnanga story, ama nyinyi hamkusaliwa? You guys pretend like you have no stories. Mbona mnajifanyanga hamna stories nyinyi? Nyinyi hamnanga stories venye mmekuwa? Ama stories then you fear to talk about it because you fear people will judge you. Mnaogopanga kuongea. KCB nilipata, by the way KCB sikupita sana. Mimi KCB kile nilifanyia sikupita sana ni wasichana. But nilipata 300, I think nilipata 340 something, 346 or something like that, I can't remember. Ni kitambo, hiyo ilikuwa 2006 ama 7. 2006 or 7 hapo. 2006. But before that nilikuwa napatanga hadi 450. Ni venye time nilikuwa nakatiana mademu huko St. Joseph, hata sikuwa naendanga shule. Hata sikuwa naendanga shule. Sikuwa naendanga shule. Watu wenye tulisoma na wao si wakwambie mimi hawakuwa wananipatanga. I used to attend school maybe a few times, but hata nikifunga macho hivi bado nilikuwa na walikuwa wananiheshimu. Kitu yenye iliniharibia, nataka kujoin wife group. Mimi I'm naturally smart. I don't need school to be smart. I'm naturally smart. I'm naturally smart. You can't, you unaweza nishinda kwa vitu mingi na masomo, pengine you might be a doctor or something, but you can't outshine me when it comes to reasoning. Ni venye daktari hawezi chiganga. Hey, mimi, if you need advice, come to me, then you will know. I have the best advice, is just I don't use my advice. Hiyo ndio shida. Hey, I'm the best when it comes to reasoning and solving problems. I'm very good. That's why I get paid to solve problems. My job is to solve problems. That's what I do. I solve problems, business problems. Mimi, I'm the one who has to think on your behalf. Sasa wewe, mimi I manage smart people. Sasa wewe unafaa uende shule upate PhD, then you come, I will manage you. I will tell you, I will help you be successful in your career. I'll be the one who is advising you on how to maneuver the business world.
If you are a lawyer, I will make you sure you become a very good lawyer, top lawyer. I will organize you and give you good clients, rich clients. If you want to make money, I will help you make money. That's what I do. I help people become rich. I help companies become rich. That's what I get paid for. And I'm very good, and I can show you to prove that I'm very good. I have proof to show that. Mimi, I think I'm the most decorated. I'm the most decorated leader when it comes to business. I don't think there's anybody who has more certificates than me. I think I have a room for certificates. Nikikuonyesha imejaa certificates. Me, I have all the kinds of trophies you can think about. I've won it all. There's nothing I've never won. Ni venye mnanionanga napiganga huku kelele mingi, then you think mimi ni mwenda wazimu. Mimi other than huku mahali mnanionanga nikipiganga kelele, I'm very eh? Huyu mtoto si wako sasa, Riki ni wako. Riki mtoto ni wako. Aki wanaume wengine wananga. Sasa mwanaume mzima anakuja kuniandikia eti mtoto si wako. Sasa ni wako. Kama ni wako tufanye aje sasa? Tusikule sasa, tuache tulie. Eh? Me, I'm the most decorated human being when it comes to leadership. I'm the ama niwaonyeshe. Unajua nyinyi mnakuanga majuda sana. Maybe I can show you a few. Me, I'm the most decorated when it comes to the kind of, I've won it all. I've been nominated the most. Niwaonyeshe. You don't believe me. Mimi have been nominated as an MVP for 3 years in a row. Wenye wanaelewa MVP ni nini, I've won it all from, like, I've always been, I'm always success, man. What I do, I do it so effortlessly. Let me tell you this. When you are doing what God
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.